Biblia inasema matatizo ni mengi yale ambao yatampata mtu wa Mungu, lakini tukisimama imara tutashinda. It is well with our soul. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tufungue Luke chapter number 12. Luke chapter number 12. Niko na siku mingi bila kuhubiri huku. Lakini thank you Emmanuel and other leaders ambao wameshikilia kanisa. Kabla sijasahau, Saturday niko na harusi kule ya Sicha Mkari, karibuni sana. Na reception itakuwa pale Wanguli, karibuni sana. Hasa nyinyi mmewakaribisha, mkosa kuniona tena. Pastor amewakaribisha kwa harusi yake. Kwa hivyo na wale watu wengine walimu hata pia nimewakaribisha na shule yote. Luke chapter number 12 from verse 1. Luke 12 from verse 1. Luka Mtakatifu 12 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, as thousands of people crowded together so that they were stepping on each other, Jesus said first to his disciples, "Be on guard against the yeast of Pharisees." I mean their hypocrisy. Number two, whatever is covered up will be uncovered, and every secret will be made known. Whatever is covered up will be uncovered, and every secret will be known. Three inasema, so then whatever you have said in dark will be heard in a broad daylight, and whatever you have whispered in private in a closed room will be shouted from the housetop. Allow me to repeat that verse. 3. Nasema, so then whatever you have said in dark will be heard in a broad daylight, and whatever you have whispered in private in a closed room will be shouted from the top and housetop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luke, wacha nianzishe hapo. Luka mtakatifu alikuwa daktari. Luke was a great physician. Luka mtakatifu ndiye ameandika hiki kitabu na ameandika vitabu viwili katika Biblia. Najua watu wengine wanauliza, "Pastor, ninasema nini?" Biblia iliandikwa na watu 40. Solomon wrote, David, sons of Korah, Moses, na watu 40 ndio waliandika Biblia. Lakini hao watu wakiwa 40 walikuwa wanaandikia in a different places, yani sehemu tofauti tofauti. But the Bible says they were inspired by God to write the Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatumiwa na Mungu. Mungu ndiye alikuwa controller. Matthew wrote, Luke the great physician akaandika, John akaandika, David, Solomon na watu wengi ambao tunasoma katika Biblia, the authors of the Bible. Na Luka akiwa daktari, akiwa great physician, Biblia inasema akaandika vitabu viwili. Luka, hii kitabu ambayo tumesoma na ile kitabu kingine kinaitwa Acts of Apostles, Matendo ya Mitume. Author ni Luka Mtakatifu. Luka Biblia ilivyoandikwa, hao watu 40 walikuwa na kile ambacho tunaita the purpose. Unakuta Moses akiandika Genesis, the purpose of the book of Genesis, jambo la kwanza ni kuangalia God creation of the earth and creation of a humankind, vile Mungu alituumba. Na ukifungua Mwanzo utasoma vile Biblia inavyosema uumbaji. Nayo Luka Mtakatifu katika hii kitabu cha Luka ambayo tumesoma, Luka alikuwa anaonyesha Jesus Christ is God and he is a son of the living and the most high God. Yesu Kristo, yeye ndiye shujaa wa msalaba, yeye ndiye kiongozi. He is our savior, Jesus Christ. And that is the purpose of Dr. Luke of writing this book. Maana ukisoma utaona mambo ya Yesu Kristo. Yesu Kristo in the ministry akiwa katika hii dunia, utasoma katika hii kitabu cha Luke na utasoma kila chapter na utakuta vile Biblia inavyoeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luke chapter 12. Yesu Kristo alikuwa anafunza juu ya kitu ambacho kinaitwa hypocrisy. Na hiyo ndio tunaangalia sasa. Ishaanza hypocrisy. Wazungu walisema pretenders. Hey, was hypocrisy, hypocrisy, hypocrisy ni kukaa maisha ya kujifanya. Sijui hapo kama tutapatana, maana mimi naongeanga, maana Biblia, not Biblia, lakini Mungu aliniita nikiwa a youth pastor. Ndio maana mimi nakuanga pastor wa youth kila mahali, na anasema za watu, maana kabla Mungu aniite kuna maisha ambao nilipitia. Mimi sijatoka Bible, sijatoka secondary school nikaenda Bible school. Na ndio maana Mungu akanifunza. Nilikuwa naangalia Musa vile aliitwa, akapitia mengi mengi. Kuna siku moja nilikuwa nimepata ajali. Wale wangapi niliambia, sitakangi kusema hiyo. Ninyi mna Patrick ulikuwa? Na Patrick ni kama wewe unanijua, natoka. Natoka. Kuna siku moja nilipata ajali kule Kangundo. Wangapi mnajua Kangundo? Mungu akiniita in this ministry. Na nikakaa bila kujisikia 4 days nikiwa ICU. 4. You can imagine mtu wa ICU, mnajua vile wanakuanga. Na ile wakati niliamka pale nikakuta nimevunjika mguu. Hii inaangalia huku nyuma. Hapa hivi kunaangalia huku nyuma. Na nikienda kwa ward, daktari akaniambia, alikuwa anaitwa Ngotho, Dr. Ngotho. Akaniambia, "Livingstone, naona hii mguu ni ya kukatwa. Mguu ni ya kukatwa." Hiyo ndio wakati sasa, sikuwa nimekuwa pastor, nilikuwa kazi, maana nilikuwa nafanya kazi na matatu. Nikajua there is a time, na ndio maana naambianga wanarika, maana nimekutana na wanarika wengi, Mang'aa, wa Mang'ang'o, Digital, Mayuyu, wote maisha maisha mnajua. Watu wa Mapembe, watu wa Kasonge, hao wote. Ndio maana naambianga wanarika, najua vile Biblia inasema Ecclesiastes chapter number 12. Biblia atakapozeeka. Job 14 anasema siku ambazo siku binadamu yule ambao amezaliwa na mwanamke. Job 14:1. Biblia inasema siku zake zikiwa katika hii dunia ni chache na zimejaa taabu. Wakati nilipoamka nikaambiwa, "Livingstone, mguu ni ya kukatwa," na ni kweli ilikuwa ya kukatwa. Ningewaonyesha hii mguu yangu hapa mngekimbia, lakini sitakangi kuona. Ndio maana sivaangi short.
To. Sasa hiyo ndio siku niliambia Mungu, hii mguu yangu ikitembea, I will preach this gospel. And I know we serve the living God, wanarika. I normally say, ukiangalia the background you come from kule nyumbani, najua sijui mahali mmetumimi, sijui mahali mmetoka, lakini pengine unakuta watu wengine we come from a poor family ambao hata umefanya kusukumwa kuja kusoma. Mzazi alichukua loan kuja kusoma, na wengine tumetoka well family, ukitaka 10,000 unatumiwa, lakini sources zote we belongs to God. Wanarika, nasemanga never give up in life. The Bible says Jeremiah 29:11, Mungu ametuwazia mambo makubwa. Na nikaambia Mungu, nikatwa mguu, na nikaambia Mungu, hiyo mguu yangu ikipona hivi na nikienda, I will preach this gospel. Na nikakaa Kangundo one year nikiwa kwa ward, bila kutembea, bila kwenda choo. Maisha ya choo ilikuwa zile bag, polythene bags za black, na inabebwa, maana hakuna kwenda. Mguu haiwezi ikatembea na imefungwa, inangojea kupelekwa theater iwekwe chuma. Nikaenda theater five times. Mimi I normally keep it's a brief. Si mimi sitaki muniongope, lakini wanarika, safari bado. Boni Mwaitege alisema hivyo. Warembo wangu, safari bado. I have seen cows perishing in life, men and young youth perishing in life. Nikiangalia hivi, lakini saa hii siangaliangi na waambianga. Na nikatengenezwa vizuri na nikakaa kule, maisha yakakuwa magumu sana. Haya. Na siku moja nikainuka. When you look, ukisoma John chapter 5 utakuta yule mtu alikuwa amekaa Bethesda, alikuwa anaketi kando maji ambao wakati ilikuwa nacheguliwa, unaingia ndani wanapona. Watu wanakuja wanakufa na achwa. Kangundo kule level 5 naachwa na nikakaa, lakini siku moja nikatoka kule Kangundo nikakuja nyumbani nikakaakaa. And God called me in this ministry, nikaenda theology miaka 4, na ndio maana ninasema, nilikuwa nataka kusema hivi, katika dunia ambao tunaishi utapatana na mambo mengi sana. Wakati ninapoenda kwa mazishi, I normally say mtu anazaliangwa akiwa na mikono, lakini wakati anapowekwa kwa fridge ya mochari ama kwa sanduku, anawekwa bila mguu ama mikono ama sikio. Lakini maisha katika hii dunia, my friends, ukikaa ukimjua Mungu, mimi sisemi ukimjua Mungu matatizo hayatakuja, the problems will come, lakini matatizo yakikuja, Mungu ataendelea na kushika mkono. Sijui kama ni nyinyi nilikuwa naeleza about, and I will teach that one about destiny hijack, destiny helper, destiny killer. Ukienda kule nyumbani ambao mmetoka, mimi najua kuna wasichana ambao mmesoma na wao akina Ndina na wale watu wengine. Najua kuna vijana ambao mlisoma na wao akina Patrick, lakini mnaonanga maisha yao hayaendelei vizuri. Pengine kuna mtu mwingine kwa darasa alikuwa ndio tulikuwa tunasema alikuwa chopi, lakini ukienda ile soko ya huko kwenu ama in the street of Nairobi, unakutana naye kule, unasema na huyu ndiye alikuwa ana top up tukiwa secondary school, maisha yaliendaje? Na pengine mlikuwa mnaona huyu mtu akisoma vizuri anaweza kuwa daktari ama mwalimu ama engineer, lakini mambo yake yalienda hivi, sio yeye. Shetani ndiye ali hijack destiny yake bila kwenda mahali alikuwa anaenda, ikafanyiwa right turn, left turn, ikaenda the other side.
Na ndio maana ninasema wakati nilienda kule kanisani Chamkali, mahali mlikuja, nilienda nikakuta wale wasichana ambao wamezaa wakiwa wanarushwa kwa kanisa. Sio kurushwa hivi, lakini nilienda nikakuta they are not valued. Na nikaenda nikaambia kanisa, our God is a God of second chance. Na nikaingia kwa kijiji niwatafute. Youth ambao iko kule hawakuwa saa hii ndio wako kwa sababu shule imefungwa. Nikaingia nikatafuta. Maana kuna mahali tunaweza fika wapendwa, we judge. Unaona? Na ndio maana Biblia inasema yule mwanamke alipatwa akiwa anafanya usherati. Watu wakaambia Yesu Kristo, si ni huyu tumempata akifanya hivi. Yesu Kristo akasimama na akaanza kufanya hivi. Biblia inasema hivyo. Akaanza kufanya hivi. Watu hawajui alikuwa anasema nini. Lakini Biblia inasema Yesu akasema wale ambao walikuwa wanamleta, wale ambao walikuwa wanasema tumempata. Yesu Kristo Biblia inasema akasema, yule ambaye anajua anakosa achukue mawe amgonge. Kila mtu akaanza kujihukumu. Sasa nimekuja hypocrisy. Kila mtu akaanza kujihukumu. Mtu anajiuliza, vile nilikuwa kwa masengenyo usiku, vile nilikuwa kwa vitina usiku, vile nilifanya usiku, kwa sababu sisi tunajijua, lakini Bwana anatujua zaidi. Yesu Kristo akasema yule ambao anajua anakosa, kwa sababu mama mnasema ako na kosa, leo inasema akasema chukua mawe umgonge. Biblia inasema hata hakukutwa mtu, wote wakaenda, na mama akaambiwa nenda, umesamehewa dhambi. Hypocrisy ni kukaa maisha ya kujifanya. Nilikuwa nasoma kitabu kingine kinasema about singles. Najua mtu akiwa single lazima akae maisha ya single. Lakini nikaona we have three kind of singles. Hata hiyo tutakuja kuifunza hapa. Three types of singles. Sasa nataka ujue wewe you are in which category now. Kuna single satisfied. Aya, umeanza kucheka. Acha nieleze kidogo. Single satisfied, acha nisitumie hii. Satisfied unajua ni wakina nani hao? Single, they are single but they are satisfied. Lakini they are satisfied why? Kwa sababu wako na watu wale ambao they make them to be satisfied. Na mtu unamwonako kanisa, hauolewi. Bwana. Hata huna mpango wa kuolewa, hapana. Yeye ni single. Ako hapo. Lakini single na satisfied kwa sababu ako na mtu. Ndio maana tunasema mbona huyu anazeeka sana pia. Single ile ingine ni single sinning. Single and sinning. Mtu ni single sinning. Sijui tuko wapi sasa. Na kuna ile single ingine inaitwa single searching. Lakini nikiangalia zote, the single ya sinning ndio sasa iko. Na hii ingine wanasema satisfied, lakini ndio maana nilikuwa nasema mahali pengine unaona msichana amelala, sijui tunaziitanga lodge Saturday kama jana. Na Jumapili unamkuta kwa madhabahu. Ile kona ndiye, sio msichana hata kijana hata mchungaji. Kwa madhabahu anainua mikono, ni single. Hatuko hapo, hypocrisy. Kukaa maisha ya kujifanya. Yesu Kristo akasema alikuwa anaongea na watu ambao wanaitwa the Pharisees. Pharisees walikuwa wanaishi maisha ya kujifanya. Kwa lugha ingine, Biblia inasema walikuwa wanaosha kikombe nje, lakini ndani kimejaa uchafu. Pharisees walikuwa hata kama kwa makanisa wako, wale ambao they are pretend. Wakati tuko kwa kanisa they are Lakini tukitoka kule nje, hey, wanaume unakuta ni wewe unajua kurusha mkono. Hypocrisy. Pharisees walikuwa wanaishi maisha ya kujifanya, walikuwa wanajifanya kabisa, na mahali they pretend. Na kanisa, hayo ndio maisha ambao watu wengi wameishi. Enda kanisani ukute sina ubaya, ukute walevi wako hapo, watu wote wako hapo kanisani, lakini tukiwa kanisani tuko sawa, tukitoka kule nje Mungu ndiye anatujua. Na Yesu Kristo akaeleza akasema, be aware of Pharisees, which is hypocrisy. Unakuta sijui wale ambao makanisa mahali mmetoka, sijui wazee wako wanapanga namna gani, lakini in our denomination AIC, wazee wa kanisa na si not AIC, hata kwa kanisa, maana nilisoma hiyo mstari wakati tulikuwa tunachagua leaders. A leader ni lazima aongoze yeye na familia yake, maana kanisa inatoka nyumbani. Kiongozi ni lazima akuwe na mfano mzuri. Tusisimamiwe na Joseph. Wacha niseme Joseph kwa sababu hayuko hapa. Na ukute Joseph akitusimamia hapa akiwa chairman wetu, akiwa na ukoo. Sijui kule nje maisha unakuta ni kombo kombo. Unaelewa vile nasema? Pharisees walikuwa wanaishi hayo maisha. And we have Pharisees in the church. Wako makanisani. Wa vijana wamejifanya kanisani, wasichana wa mama, watu wamejifanya wakiwa kanisani. Hypocrisy. Na wakati tunapowaangalia tunasema yule, tunasema yule mchungaji, tunasema yule kijana, tunasema yule mama, lakini sisi tunaangalia kama binadamu. Lakini Biblia inasema Mungu anaangalianga ndani na anajua mafikirio yetu, jinsi ambao tunafikiria. Sisi tunaandanga vitu ambazo tunaita camp. Mnazijuanga? Si. Na mimi kule nikiwa kansela ama speaker wa camp. Kuna wasichana na wavulana ambao wanaenda camp, mtu anakuja ku make a boyfriend, lakini sio vibaya. Haujui kama huyo ndio atakuoa, sio vibaya. Lakini kuna wale wengine ambao wengine wanakujanga kuchukua namba za simu. Kuna wengine ambao mtu akikuja the first time hatashika kitu. Wale ambao mnaenda camp hapa, sijui kama mliona hivyo. The word hypocrisy, maisha ya kujifanya, ambao Wakristo wengi wanakaa maisha hayo. Naona mnacheka. Wakristo wengi wanakaa maisha hayo. Na kanisa, nataka tujue hivi, God is aware of everything we do. Na kile ambacho tunafanya Mungu anakuanga anajua. Why? Akili timamu ambao unafikiria na nafikiria ni Mungu amekupatia na amenipatia. Mwizi akienda kuchukua mali ya wenyewe anaangalianga this side, anaangalia this side, anaangalia this side lakini kwa nini aangaliangi juu? Kwa sababu anaangalia Mungu, na pengine anaweza kumwangalia asikie roho ingine ikimwambia aache, lakini Mungu anakuanga anamuona. God is aware of everything we do. Yesu ama Mungu, Yesu alikuwa anataka kufunza God is aware, alikuwa anajua the Pharisees, wale ambao they were living the life of pretend, the life of hypocrisy. Na ndio maana ninasema better you speak, ama unaonesha maisha ambao unaishi tukusaidie kushinda wale ambao mnanyamaza, lakini ni shida. Tulikuwa tunasoma na wasichana wengine kule shule, msichana hujai muona na mwanaume, lakini ukitoka shule unasikia Esther amezaa. Umeona hiyo? Hujai muona ukiwa shule, ulikuwa unasoma mixed school au hujai? Eto, ukienda sio nilikuwa chama ni kule Tetani kule. Ndio yako best kabisa. Na tukitoka shule hivi, hata sio mwaka, mwezi wa 5 unasikia, unashangaa. Kwa sababu haukuwa unajua msimamo wake. Maisha alikuwa anaishi maisha ya kujifanya. God is aware of everything that what we do. Na hata tukiwa tumelala, Mungu anajua na Mungu anatuona. Unajua sisi binadamu tunaweza angalia kama vile Samueli wakati alienda kule kwa Yese, Samueli anasema, Biblia inasema akaenda akaanza kuangalia yule jamaa. Mimi sijui wakati kama kulikuwa na chifu, lakini alikuwa amenona sana na alikuwa na nguvu. Akasema kweli huyu ndiye atakuwa mfalme wa wana wa Israeli. Mafuta ikakosa kumwangika. Akaitiwa wa pili, akaitiwa watatu. Yese akaulizwa na kuna mwingine. Na wazazi sometimes, wazazi, hata nimeona wazazi ambao watoto uko na watatu, lakini unapenda mtoto mmoja kwa sababu ako na pesa, pengine ni last born. Na hiyo ni kitu, hiyo chuki. Na sisemi hivyo kama kwenu kuko hivyo, useme pastor alisema hivyo. Lakini nikiangalia kwa Biblia, angalia Jacob. Jacob alikuwa na watoto wangapi? Jacob alikuwa na watoto wangapi?
12.
Ama Jacob alikuwa na watoto
12.
Eh? Eh? Walikuwa wangapi?
12 sons.
Jacob. Yule Jacob wa kina Joseph alikuwa wangapi? Na nikiuliza ile nini ambayo imekuja kwa TikTok imekuwa ngapi? TikTok saa hii inasema nini? Hiyo mtanijibu. Jamani, tusome Biblia hata kama iko hapo kwa simu. Unajua miaka ambayo inakuja ukitoka hapa utaanza kuulizwa maswali ya Biblia kufanya interview. Jacob alikuwa na watoto wangapi? Haujui. Na umepeana certificate ya kanisa na nimeweka sahihi. Yeah. Haujui. Na ukiwa kule Mbiti nimekupea certificate kama vile napeananga hapa. Na umeweka sahihi. Jacob alikuwa na watoto wangapi? Watu 12. Lakini Joseph alikuwa anampenda sana. Alikuwa na 13. Na msichana alikuwa anaitwa Dina. Jacob alikuwa na watoto 13. Jana 12 na msichana mmoja alikuwa anaitwa Dina. Sio yule Dina. Kwa hivyo si unasikia mwenyewe saa hii ndio ameamka. Anasema wale ambao wanalala kwa nyumba. Unasikia? Kwa maana amekumbuka aliambiwa hivyo mwenyewe Sunday school. Hata Dina mwenyewe hiyo jina haijui Dina. Naona sasa Dina mwenyewe anaitwa lakini haijui. Hajui. Usiitwe jina kwa Biblia na hujui David alifanya nini. Wewe usiitwe jina kwa Biblia David na hujui David alifanya nini. Unaitwa Joakim, hujui Joakim alikuwa nani? Wewe ndio wewe ni Joakim kwa sababu uliona kwa maji. Nilikuwa nasema Jacob akapenda sana huyu anaitwa Joseph. Lakini wale wakaka wengine na dada wengine wakaanza kuteta, they start murmuring kwa sababu ya baba. Na hiyo ndio maisha ambao watu wengine wanaishi. Sasa hiyo nimeona kupenda mtoto mmoja ule ambao amepata, wale wengine hawapendi na wanaanza chuki. Na ndio maana Yesu Kristo akasema hivi, tukimalizia, akasema kile ambacho kinafanywa kwa giza ama kilifanywa kwa giza. Najua sisi sote tunajua giza.
Don't run in mind hiyo. Hiyo wacha hiyo. Wacha hiyo unafikiria sasa. Ukienda kule theology tunafunza hapa psychology, hiyo inakuangalia hivi na kile ambacho kilifanywa kwa giza, kile ambacho the other language unaweza sema what you get in a crude way. A crude way. The money, zile pesa Judas Iscariot alipata in a crude way, betraying the innocent blood. Biblia inasema wakati alizozipatiwa akachukua kamba.